Lastly, embrace humility. Mwisho kabisa, ili uweze kutimiliza zile ndoto zako kubwa, shikilia unyenyekevu. Unyenyekevu ni vazi ambalo unaweza kuvaa. Ni vazi ambalo unaweza kuvaa likakusaidia kukuepusha na mengi. Ama ukisha kujiona unafahamu sana, kuna mambo unajua sana, ndio mwisho wa kuanguka kwako. Ukijiona mzuri, ndio mwisho wa kupotea kwako. Ukijiona una hekima, ndio mwisho wa kupotea kwako. Kuna mtu fulani wa duniani anaitwa Aristotle. Sasa watu wa Athene walikuwa wamekaa kikao. Wanasema hivi, tunafanya utafiti kumbaini mtu mwenye hekima katika Athene yote. Basi wanawaendea watu mmoja mmoja, ehe, tumeelezwa kwamba wewe una hekima, tueleze hekima zako. Basi watu wanajielezea, wanaelezea. Baadaye wakasema tumwendee Aristotle. Wakamfikia Aristotle wakamwambia, sisi tumepata habari kutokea mbali kwamba wewe ndio inasemekana ni mtu mwenye hekima sana katika mji wetu huu wa Athene. Hebu tueleze hekima zako, tueleze unajua nini? Kwa sababu Aristotle alikuwa amejua namna ya kuwa humble, namna ya kujidhili na kujishusha. Akanyamaza kana kwamba kama anataka kusema kitu. Akawaeleza wale watu kwamba kitu pekee ninachokijua kwamba mimi najua hakuna. The only thing I know, I know nothing. Yaani mimi najua, sijui, hamna kitu. Sasa wale wataalamu wa mambo walipokaa wakasema, kwa sababu yeye amepata hekima ya kujua kwamba hajui, yaani kufahamu kwamba yeye hafahamu, hiyo ni hekima kubwa sana. Tulidhani kwamba angesema anajua hili, anajua lile, anajua lile. Kwa sababu amefahamu kwamba hafahamu, basi huyu mtu tunamhesabu kama ni mtu mwenye hekima katika Athene yote. Be humble and you'll be exalted. The scripture says, whoever humbles himself will be exalted, and whoever exalts himself will be humbled. Anayejitukuza, anayejikweza atashushwa, na anayejishusha atakwezwa. Asanteni sana na Mungu awabariki.